Lengo la kikao hiki ni kujifunza masuala ya itifaki kama ambavyo tumetambulishwa. Sisi sote ni watendaji serikalini, na katika utendaji wetu tunakutana na masuala mbalimbali yanayohusu itifaki, na tumeona ni vyema tukawa na uelewa wa pamoja wa masuala haya ili kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu bila changamoto za aina zozote, kwa sababu tunakutana na makundi tofauti tofauti katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo lengo la kikao ni kuleta uelewa wa pamoja kwa masuala yanayohusu itifaki kwa viongozi na watendaji wote katika mkoa wetu wa Mbeya. Na tunatarajia matokeo ya mafunzo haya yatatuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa kujenga mahusiano mazuri yanayozingatia taratibu za kiitifaki. Lakini tunatarajia pia baada ya mafunzo kupunguza na kuondoa kabisa migogoro inayosababishwa na kutoelewa itifaki katika utekelezaji wetu wa majukumu.
Kwa hata akija rais wa kwanza, manake pale ni nani? Ni mkuu wa wilaya. Sasa unakuta mkuu wa wilaya anatembelea pickup, alafu mkurugenzi anatembelea maybe Prado au V8. Ukiuliza, kwa sababu mimi nasimamia halmashauri, kwa hiyo ndio maana tulialika wenyeviti wa halmashauri kwamba wajue kwamba yule kiongozi pale ni nani, na vivyo hivyo hata kwa mkurugenzi. Mkuu wa idara hawezi kutembelea gari zuri, mkurugenzi hana gari, haiwezekani. Lazima kuwe na gari zuri kwa mkurugenzi, mkuu wa wilaya anakuwa na gari zuri. Lakini kama gari liko moja ndani ya wilaya hiyo, inatakiwa kabidhiwe mkuu wa wilaya, ndio utaratibu. Mimi hapa naweza nikawa na gari ambalo halifai, yani lazima wakati wote, ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama, lakini rasi anatembelea gari zuri, itabidi rasi ashuke. Ndio itifaki. Itifaki ina gharama. Kwa hiyo inabidi rasi pale atafute usafiri mwingine, aseme mkuu, wewe inabidi uchukue gari utembelee. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kidogo vinaletaga shida, na wakati mwingine utakuta mkuu wa taasisi kwenye halmashauri, maybe mamlaka ya maji, maybe RUWASA au TARURA, mkuu wa wilaya anaenda kumtembelea pale. Sasa kwa kuwa hajui itifaki, utakuta hata kumpisha kiti anashindwa. Akatae mwenyewe, ila kiti mpishe, mpe. Mheshimiwa, karibu, karibu kae, yeye anakaa pembeni. Akija mheshimiwa waziri kwako, nasema machache tu haya ili mengine mtazungumza wenyewe. Akija mheshimiwa waziri kwako, unatakiwa umpishe kiti. Atakaa kwenye kiti chako kama mkuu wa wilaya, unatakiwa umpishe, akatae yeye mwenyewe. Kwa wadhifa alionao, unatakiwa umwachie kiti. Wewe kama mkuu wa wilaya mwachie waziri. Lakini akija naibu waziri, inatakiwa wewe utoke ukae mtizamane na naibu waziri, mnashauriana wote pamoja. Mimi akija waziri kama mkuu wa mkoa, natakiwa mimi nitoke kwenye kiti changu nikae tutizamane. Tunakaa tunazungumza wote tukiwa pamoja, au tumekaa pamoja au tumekaa tofauti. Lakini akija naibu waziri kwenye ofisi yako wewe mkuu wa mkoa, sio lazima utoke kwenye kiti chako. Una uwezo wa kukaa na ukamsikiliza. Isipokuwa kama unajisikia vipi, unaweza kutoka mkatizamana, mkazungumza pamoja. Ni itifaki tu hiyo. Sasa anaweza katoka kiongozi wote, maybe waziri huko, pap, anafika moja kwa moja huko site. Unaweza kuangalia kwenye chombo cha habari. Mheshimiwa waziri akamata watu sita weka ndani. Sasa unajua hivi inakuwaje aweka ndani? Lakini kiutaratibu inatakiwa sasa pale mkuu wa mkoa anaye mamlaka pale ya kuwatoa nje. Kwa maana mkuu wa mkoa anayo mamlaka ya kumtoa mahabusu yule aliyekuwa ndani. Kwa sababu masaa 48 yanamhusu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Sasa kwa sababu ya busara tu tunaamua, Mheshimiwa Waziri, naona umeweka watu ndani, sawa basi ngoja tufuatilie sasa hapa tunafanyaje ili waweze kufika mahakamani. Kwa sababu ataitwa yule mkuu wa waziri aje atoe maelezo yake kwamba ehe, ilikuwa kwaje, umeweka ndani sawa, umeweka ndani okay, sasa tunasubiri Tunaomba statement yako ili tuweze kuwafikisha mahakamani. Hapo ndio inakuwa kitimtimu, mtu anakimbia. Vivyo hivyo ni kwamba hata naibu waziri akifika, waheshimiwa wakuu wa wilaya, unamwambia mheshimiwa, tukapika TESCO. Kama anatokea barabara ya huko ambayo mkoani ni mbali kuliko wilaya anayoingilia, inatakiwa aanzie wilayani pale. Akifika pale atafika kwa mkuu wa wilaya, atapiga TESCO. Mkuu wa wilaya atasema kuna naibu waziri anafika, naomba mkurugenzi uje tushirikiane kumpokea. Kwa hiyo mkishampokea mtapata pale maelezo na mtampa maelezo ya wilaya ile, na pia mtamwambia basi tutamjulisha mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa sababu tayari wewe uko on the way unakwenda Mbeya mjini. Kwa hiyo hii tukio unaloenda kulifanya, sisi tutatoka hapa, katibu tawala tunaongozana na mheshimiwa DC, tunakwenda kwenye huo mradi kituo kwa mkuu wa mkoa kwenda kumpa status ndio kutana naye huku, ili na yeye kama ana ziada atuambie, ili tuweze kuongezea, twende tukafanye maamuzi. Kwa hiyo ni vitu kidogo viko complicated. Unaweza kusema kwamba itifaki ni kwamba ni kila mmoja kujua mipaka yake ya kazi.